Subscribe The Third TV. Mkiambiwa hii wiki ilikuwa na heka heka, basi muwe mnaelewa. Kwanza kabisa hii hapa ni listi ya zile birthday ambazo zimefanya vizuri sana, yani watu ambao wamepania na hawanaga jambo dogo kabisa linapokuja suala la shughuli. Sasa katika hizi birthday bwana, kuna birthday ya Zuchu, kuna birthday ya Hamisa Mobetto, alafu kuna birthday ya Jacqueline Wolper. Kitu ambacho wamekifanya katika birthday zao ni unyamwezi mwingi sana. Nikukumbushe kwamba Zuchu birthday yake ilianzia hapa Dar es Salaam ambapo alienjoy tu na marafiki zake, na hizi ni baadhi ya picha ambazo zinamuonesha Zuchu akiwa anasherehekea na Maputo nyumbani kwao. Kilikuwa ni kitu fulani hivi kidogo, lakini amazing sana. Na baada ya hapa Zuchu alitoka kuelekea zake South Africa ambapo pia alikutana na Zari the Boss Lady, na huu ndio ulikuwa muonekano wake alipoelekea kule South Africa kwa ajili ya kusherehekea birthday yake. Of course video ya mambo yake yote ambayo aliyofanya South Africa ikiwa ni pamoja na kupanda parachuti nimeshakuwekea iko kwenye hii channel. Ukijaribu kuscroll down huko chini utakutana na hiyo video, lakini huu ndio ulikuwa muonekano wake aliyouvaa kwa ajili ya kusherehekea birthday yake huko South Africa. Na Diamond Platnumz ndiye ambaye alihusika na kila kitu katika kuhakikisha Zuchu ana enjoy. Si unajua tena ni siku special kwa mtu special. Kwa hiyo Diamond alihakikisha kwamba Zuchu anatokelezea vizuri, lakini pia alihakikisha anafurahia dina ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya Diamond pamoja na Zuchu peke yake. And of course ilikuwa ni nzuri sana kwa sababu kama mnavyoona Zuchu alipendeza, alienjoy kwa kufanya vitu vingi South Africa ikiwa ni pamoja na kwenda kupanda maparachuti, lakini pia akamtembelea Zari. Si mnaelewa, Zuchu ni shabiki mkubwa wa Zari kama ulikuwa ujui. Mimi ndo nakuchana. Zuchu ni shabiki wa Zari, anampenda Zari, lakini ndo hivyo tena. Kulikuwa kuna ka bridge hapo katikati kama watenganisha wasiweze kuwa karibu, lakini Diamond Platnumz ameweza kufix na sasa Zuchu amekuwa karibu kabisa na Zari, na hata kina Tiffah wakija Bongo inakuwa ni unyama tu. Basi bwana, hii birthday ya Zuchu ndio imechukua muda mrefu kweli kweli, kwa sababu baada ya mwezi mzima Zuchu anaendelea kusherehekea tu. Yaani ameanza kusherehekea kabla ya birthday na mpaka sasa hivi anaendelea kusherehekea. Sasa huu mdumange wa jana ndio ulizua mtafaruku kweli kweli. Zuchu ameonyesha miuno ya uzazi hapa si poa, yani unaambiwa yuko vizuri sana kwenye hii sekta, yani usimchezee hata kidogo kwa sababu aliyoyaonesha huko ni shughuli nyingine tena, ni pevu hasa. Yes. So Zuchu na marafiki zake walikutana kama hivyo, mambo yakawa mengi kweli kweli. Halafu kuna hii hapa birthday ya Jacqueline Wolper. Kwanza kabisa picha linaanza ni kwamba Wolper sio mpenzi sana wa kuposti posti katika page yake ya Instagram, na akiposti basi waga anaweka vitu vingine vingi, picha nyingine tofauti tofauti nyingi, lakini hakusita kutupostia picha zake za birthday. Hapa aliposti picha hii akiwa kwenye outfit moja kali, alafu umeiona miwani ya Wolper? Umarekani ni mwingi, unyamwezi ni mwingi, hatari. Huyo ni Jacqueline Wolper, na hiyo ni moja kati ya outfit ambayo alikuwa amevaa kwa ajili ya kupiga picha za birthday yake. Lakini pia ametuvalia miwani ya nadhani hii miwani iliundwa kipindi cha corona ili kuweza kuzuia mtu asipate maambukizi kwa urahisi. Lakini pia alibadilisha outfit na akatuvalia pia hii hapa, na zote alivaa nguo zenye rangi zinazopiga kelele sana, ambapo zilikuwa zinatokelezea vizuri sana kwenye picha. Unajua kuna baadhi ya nyakati, kwa mfano hizi nyakati za kupati, sherehe kidogo, kuenjoy, kufurahia birthday, ukivaa nguo za namna hii unakuwa unapendeza kinoma noma. So ndio hizo pia Wolper aliamua kuzivaa kwa ajili ya kusherehekea tu birthday yake. Lakini pia picha linaanza, hii ndio picha yake official kabisa ambayo alichagua kwa ajili ya watu kumuishi birthday, na picha moja kali sana, amevaa cheni moja kubwa imeandikwa Mama Pipi. Kumbuka kwamba watoto wake wote majina yao yameanziwa na PP, sawa eh? Na kama unavyoona makeup on point kabisa, amependeza mwenyewe. Lakini pia watu wa zawadi nao hawakubaki nyuma, wakaanza kama ifuatavyo.
Utamu asali akifungua geti na.
Kiukweli Wolper ameenjoy sana. Sijui nani amepeleka hilo ua, lakini caption yake inaandika kwamba namshukuru Mungu, siku hizi nimekuwa ni mtu wa kufurahi na vitu vidogo. Sawa, halafu pia nimejua vitu vidogo tu vinaweza kumfurahisha mtu au kumkera mtu. Asante mume wangu, nimeona raha, nimefeel upendo wako darling Habi. Hii birthday yangu nayo imeenda. Kiupande mwingine, thank you Habi, baba watoto, zawadi yangu kwako ni kukuombea tu, na akamuishi malove love kibao hapo. Kwa wale ambao mlikuwa mnasema sasa kwamba watu hao wameachana na nini, basi muelewe kwamba watu hao hawajaachana wala nini. Mume ametuma mwimbaji pamoja na maua na fedha na keki na champagne kwa ajili ya kumfurahisha mkewe. Okay, baada ya hapo yes, tukapostiwa pia picha tuweze kuzoom vizuri. Jamani, hizo sio hela bandia, ni hela zenyewe, tena zimekunjwa kunjwa, hazijanyooshwa ili kuchukua nafasi. Hapana, zimekunjwa ili zijae sana. Na iPhone mmeiona eh? Asante sana. Na kuna ujumbe pale ambao mume wake amemwandikia happy birthday to my lovely wife, na ujumbe mwingine mrefu kidogo hapo chini, lakini ukweli ni kwamba Richie ameweza bwana, kwa sababu zawadi ni nzuri na imemfanya aweze kufurahia mwenyewe katika iko kidogo alichopewa, lakini ameenjoy, au sio?
But how you deal with every encounter.
Na nadhani Wolper alikuwa amepania mabwanga kweli kweli, kwa sababu amechagua yote yanafanana isipokuwa rangi. Si mmeona eh? Sasa sijui anayauza hayo mwenyewe, amemtagi muuzaji. Kwa hiyo inawezekana pia kuna tangazo la kibiashara lilikuwa linaendelea, lakini msisahau kwenda kununua hizo turmeric oil jamani. Sio tunawaongelea tu, acha tuwasupport pia kwenye biashara zao. Kwa hiyo wale wenye weusi weusi, kwapa jeusi dada, uone haya, hebu chukua turmeric ukasafishe kwapa hilo. Sasa birthday ya mwisho ambayo ni funga kazi ni hii hapa, birthday ya Hamisa Mobetto ambapo ametimiza miaka 29, same age. Asante sana. Na kuna wale ambao mnasema kwamba Hamisa bwana haiwezekani akawa na miaka 29, huyo ni mkubwa. Mimi unajua nashangaaga sana kitu kimoja. Hivi kwa nini unang'ang'ania mwenzio awe mkubwa sana? Why? What's wrong with you guys? Yaani unakuta kabisa mtu ameng'ang'ania kwenye comment pale kwamba huyo ana miaka 35 bwana, hawezi kuwa na 29.
Birthday, yes.
No way. Mnadhani ukiwa mtu maarufu tu basi ndio umri wako unakuwa mkubwa kwa ghafla ama inakuwaje? Jamani, Hamisa ana miaka 29, amezaliwa mwaka 1994 tarehe 10 mwezi wa 12. So kama wewe una obligation yoyote basi nenda mahakamani. Lakini ukweli ni kwamba Hamisa hajafika miaka 30 mpaka mwakani mwezi wa 12. Sasa ukija kwenye upande wa kuua, Hamisa ameua kinoma kwenye swala zima la fashion. Kwanza amevaa outfit kama 4 au 5 hivi, akiwa ameanza na hii ya papo ambapo tumeshafanya uchambuzi wa kina kuhusiana na birthday ya Hamisa peke yake katika last video, lakini hapa tutafanya recap fupi tu ambayo kama hujaona last video basi hapa utapata kujionea vizuri, au sio eh? Sasa Hamisa yeye alivaa outfit kama 4 ama 5 hivi, ikianzia hii hapa jumpsuit yake ya pinki ambayo ni ya mpira, akaja akatuvalia gauni kubwa kijani cha mgomba, lakini hakusita pia kuja kutuvalia kimini fulani amazing, lakini pia akaja kumaliza na hii hapa ambayo ndio funga kazi kubwa kuliko, yaani hii ni hatari kweli kweli. Kwanza kabisa colors zimependeza mno, si mnaelewa mtu ukiwa na karangi fulani hivi, ameni kangozi fulani hivi, achana na rangi, maana yake hata ukiwa mweusi unapendeza kutokana na usmooth wa skin yako. Kinachotakiwa ni kutunza sana ngozi ili upendeze katika kila aina ya skin tone ambayo unayo. Sasa hii skin tone ya Hamisa Mobetto na hizi rangi vimependezana na vimefanya kupata muonekano fulani amazing sana. Na hii nguo bwana imedesigniwa na Macklin Scout ndio ambaye amedesign hii nguo, na nguo imempa Hamisa Mobetto muonekano fulani hivi wa celebrity kweli kweli. Na hizi ndio birthday kubwa kabisa tatu kuwahi kutokea katika this month. Tufanye tu mwezi mzima jamani, au vipi? Kwa sababu tukisema wiki tunakuwa hatuitendei haki, kwa sababu Zuchu amesherehekea almost mwezi mzima, ni wiki nyingi sana amesherehekea birthday yake mpaka kwenye kibao kata jana. Zuchu we, Zuchu huyo ni Zuchu kwenye birthday yake mama. Wewe wewe
Wewe, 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 wewe.
mimi sina la ziada guys, niwatakie wakati mwema, bye.